Hiyo siku kama si Mungu ningefungwa maisha. Ikafika masaa ya kuoga, nikaingia bathroom. Sasa mtoto mwenye nilikuwa naye wakati huo mdogo kabisa alikuwa wa 7 months. Nikasikia mtoto amelia na uchungu kabisa nikiwa bathroom. Nikatoka bathroom haraka nikakuja sitting. Kukuja sitting akarudi akakaa ni kama hajafanya kitu na akanyamaza. Na akatulia kabisa. Nikarudi bedroom sasa venye nikaanza kutoa nguo nikivaa. Mtoto akalia tena kabisa ile uchungu. Nikasema sasa sitaki kukaa huku, nataka kuchungulia huyu mtoto anafanya wenzake nini. Saa zile nilichungulia kwa mlango, nilipata huyu mtoto ananyonga huyu mtoto mwingine ameshikilia mkono. Ananyongelea kama mtu mzima, na saa hiyo macho zake si kama macho ya kawaida. Kwa jina naitwa Maureen Achieng.
Atunaitwa Maureen Achieng.
Maureen Achieng.
Umetoka kulivo Nyanza,
Nimetoka Siaya County.
Siaya County. Haya, tungetaka tujue kuzaliwa kwako, masomo, maybe kuolewa, kazi, hadi tufikie mahali tupo. Karibu sana.
Asante. Mimi nimezaliwa Kisumu Nyalenda na kwetu ni Siaya County. Nimezaliwa Kisumu County, nimezaliwa Kisumu hapo Nyalenda ndio nimelelewa. Na mimi ni mzaliwa wa mimi ni kwa familia nilikuwa mtoto mmoja.
Ulikuwa tu mtoto mmoja wa pekee?
Wazazi, babangu alikufa nikiwa na miaka 5.
5 years.
5 years, 1994.
1994 ulikuwa 5 years. Sasa hii ni kusema uko 36 years.
Mamangu akarudi akakufa 1996.
Wa pole.
Sasa kutoka 1996 nikakuja kulelewa na anti yangu sister babangu pande za Nyakach huko Homa Bay County. Sasa venye nilitoka Homa Bay County nikakuja Nairobi kufanya kazi ya nyumba.
Nani alikuconnect kukuja hadi Nairobi?
Nairobi nilikuwa na kuna mama aliniconnect, alinileta huko Nairobi. Nikafanya kazi ya nyumba 5 good years.
5 good years.
Kwa nyumba moja. Sikufanya kwingine tena, ndio nikakuja nikaolewa.
Huko kulikuwaje kwenye ulikuwa unafanya kazi?
Huko nililelewa vizuri kama mtoto wa hiyo nyumba.
Au kulikuwa tu kuzuri? Oh, good.
Sasa venye nikakuja Kayole, kuolewa nilikuja kuishi Kayole sasa. Tukakaa na mzee wangu kutoka the year 2004.
Hapo wewe umetupeleka na speed. Hatutajua venye mlipatana na huyu mzee wako.
Huyu mzee wangu tulikutana tu through relative.
Relative.
Nilikuwa nakuja kutembea kwa brother yake. Ndio tulikutania hapo, tukaoana. Tukakaa the year 2004 mpaka 2013 ndio nikapata mtoto wangu first born.
Maisha ilikuwaje?
Maisha ilikuwa sawa. Maisha ilikuwa mzuri, nilikuwa naishi vizuri. Kufika 2017 nikazaa mtoto wangu wa pili. Aya, 2023 nikazaa mtoto wangu wa tatu. Hapo ndio kufika mzee wangu akaanza kugonjeka. Alianza kugonjeka, nilikuwa na changamoto sana. Juu alikuwa na nini, anagonjeka tu lakini hatujui anagonjeka nini. Juu alikuwa anaenda private. Sasa hiyo private akienda anapewa tu antibiotic, anarudi kwa nyumba, hatukujua anagonjeka lini. Sasa akakuja akagonjeka kabisa, akafura miguu.
Pole.
Akafura miguu, akafura hizi tu mkono, ndio nikampeleka hospitali ya Mbagathi.
Mbagathi?
Mbagathi ile siku tukienda hata hiyo usiku nilikosa kitu inaitwa hata fare. Nimetumwa, nimepewa referral Mbagathi lakini hata fare sina. Sasa hiyo niko na mtoto mdogo wa 1 month.
Singeweza kufika hiyo Mbagathi. Ndio majirani wakanichangia karibu 600 nini, wakanikombolea Uber, ndio tukaenda huko Mbagathi. Hiyo Mbagathi kuenda sina hata shilingi moja. Hiyo siku nakumbuka simu yangu ilikuwa nafuliza na yake pia ilikuwa nafuliza. Sasa hata pesa ya kufungua faili hata sikukuwa naye hiyo usiku. Ndio nikapigia rafiki yangu mmoja akanitumia 600 kwa simu, ndio nikafungua faili hapo Mbagathi. Venye nilifungua faili, anataka apigwe picha. Hiyo picha ilikuwa inapigwa na 1500. Hiyo 1500 mwenyewe mimi saa hiyo sina, na ni usiku, mvua inanyesha kabisa, na tuko mimi na yeye na nini na bibi ya brother yake. Ndio hapo niliongea na brother yake akatuma 1500, ndio akapigwa hiyo picha ya nini, ndio akapigwa hiyo picha ya kifua, ndio alipatikana sasa ako na TB kwenyewe. Sasa ndio wakamlaza hapo, wakamlaza Mbagathi kitu one month hivi. Sasa hiyo wakati amelazwa hapo, niko huku kwa nyumba, niko na mtoto mdogo na wengine wanaenda shule, hata venye wanaweza kula ilikuwa ngumu kwangu. Ni venye nyumba yenye nilikuwa ninaishi, mwenye hiyo plot alikuwa ananielewa juu nimekaa hapo miaka kama 12 good years. Watoto wangu wote nimekuwa nimewazalia hapo. Alikuwa ananielewa pande ya rent, lakini pande ya chakula na fare na chakula ya mgonjwa nilikuwa naombaomba kwa marafiki na relatives, ndio walikuwa wananisaidia. Ilikuwa nikienda Mbagathi leo, kesho siendi juu sina hiyo fare. Juu saa zingine nimeenda nimepata hiyo fare, nikirudi nashindwa watoto watakuja kukula lini. Juu mimi saa hizo bado ninanyonyesha mtoto, alikuwa na one month.
One month. Wow.
Nambeba naenda naye Mbagathi juu singemwachia mtu. Nambeba naenda naye Mbagathi, nikifika pale Mbagathi ndiye anatoka kwa ward mwenyewe, juu sikuwa naingia huko ndani. Anatoka anakaa hapo nje, ndio nini, tunakaa hapo nje. Sasa anakuja anashika mtoto, ndio mimi nampelekea vitu kwa ward. Nikirudi ndo ninachukua mtoto mpaka zile masaa za jioni. Saa zingine unapata sina hata hiyo fare ya kurudi Kayole. Natembea kuanzia Mbagathi mpaka wapi? Mpaka town.
Ulikuwa unatembea kutoka Mbagathi hadi town miguu ukiwa na mtoto wa one month.
Sasa nikifika town saa zingine niko na 50. Nitakaa pale OTC mpaka saa zingine nimefika town hapo nimefika town saa 2, itabidi nikae mpaka saa 4.
Usiku.
Saa zile fare imepungua
Ndio sasa fare ipungue ifike hadi 50 bob.
50 ndio nipande nikuje Kayole. Saa hiyo nimefika kwa nyumba napata watoto wamelala na hawajakula. Ile chakula walikula shule ndio wako nayo. Saa nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mama Joy. Sasa nikiingia hivi ndio ninaenda namuuliza uko aje leo? Ananiambia mimi hata nishapika, ni chakula nimewaletea, mfanye nini? Mkule na watoto. Na saa zingine kama sina fare ninamuulizia fare, ananisaidia na fare ya kuenda huko Mbagathi. Mbagathi niliteseka sana nikienda Mbagathi.
Na wakati walimwangalia alipatikana mzee alikuwa mgonjwa wapi?
Venye walimpiga x-ray wakasema ako na TB na ako na nini imeingia, ako na nini kwa lungs, ako na maji kwa lungs, na hii maji lazima ivurutwe.
Kwani alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya hii kazi ya security.
Security.
Sasa hii maji lazima ivurutwe na ilikuwa inataka kitu kama 18,000 Kenyatta, na hiyo ilikuwa inalipwa cash.
18K ndivyo sasa operation sasa ifanyiwe.
Avurutwe hiyo maji kwa kifua, na hiyo maji ilikuwa inatolewa Kenyatta.
Sasa ni mtoe Mbagathi, mtransfer mpeleke Kenyatta.
Kenyatta. Sasa ndio hapo ndio familia walichanga hiyo pesa, brother yake akaenda kalipa Kenyatta.
Akabook Kenyatta. Sasa venye alibook, alipewa nini appointment ni karibu ya one month hivi, ndio aende apigwe hiyo picha ya kifua Kenyatta, akivutwa hiyo maji. Walikuwa wanasema, nilisikia wakiita CT scan. Alitumwa huko Kenyatta. Sasa wakampea discharge Mbagathi. Mbagathi kupewa discharge akaletwa kwa nyumba. Ndiye akakaa another one month kwa nyumba. Ndiye akaenda kupigwa hiyo picha. Sasa akaenda, tukakuja tukakaa hiyo one month, ndio akaenda Kenyatta sasa kupigwa hiyo picha. Nakumbuka hata hizo siku hata fare ya kuenda Kenyatta hakuna. Mgonjwa anatakikana kukula juu mtu anakunywa dawa za TB anafai kukula juu hizo madawa ziko na nguvu sana. Mara mingi anakuambia mimi nasikia njaa, nasikia nikule. Saa hiyo sina chakula kwa nyumba.
Na watoto bado hawajakula.
Watoto bado hawajakula.
Na bado kuna huyu bado unastahili ukule, bado umnyonyeshe.
Sasa venye alienda akapigwa hiyo picha, sasa alikuwa anaenda tu clinic. After 2 weeks alikuwa anaenda tu clinic. Every 2 weeks alikuwa anaenda clinic. Lakini ndio aende hiyo clinic, tulikuwa tunaenda naye na tulikuwa tunaenda na Uber. Sasa kutoka kwa marafiki ndio walikuwa wananisaidia. Juu pande ya kwetu, familia yangu mahali nimetoka, familia yangu si kubwa sana. Tulilelewa tukiwa yatima.
Sasa kutoka side ya kwenyu hamukuwa na watu, but side ya mzee kulikuwanga na
Wako watu, wako lakini hao pia si hawako familia kubwa sana.
oh,
Sasa majirani, marafiki na watu wachache ndio walizidi kunishikilia hiyo wakati akiwa mgonjwa. Sasa alikuwa anaenda clinic anarudi. Hiyo clinic lazima, juu hawezi tembea sana, lazima nitafute Uber. Na Uber kuenda Kenyatta ilikuwa ni 1200 kwenda na kurudi.
12,600 kutoka hapa Kayole ama? Kwani ilikuwa cheap aje? Kwani ilikuwa 20?
2023.
Oh, 2023.
Sasa ni 1200. Sasa nilikuwa na jirani mwingine alikuwa wa Uber. Sasa ilifika wakati tu huwa nampeleka, nikipata ndio ninampatia, saa zingine ninakosa anaelewa. Sasa siku ingine venye sasa alienda clinic tena, akaambiwa arudi date 23. Hiyo date 23 nikamwambia hiyo siku sasa nataka tu nini niwache mtoto juu huwa tunaenda na mtoto. Leo nataka niwache mtoto ndio tuende na wewe. Lakini hiyo siku usiku alikuwa ananiambia nasikia uchovu sana. Alikuwa anasikia uchovu sana kwa mwili yake. Hiyo siku venye tulifika Kenyatta, kitu niliona sikutarajia.
Uliona nini?
Hiyo siku venye tulifika hapo Kenyatta, venye daktari aliniitisha kadi yake na akamwangalia macho na akamnini, venye alipimwa pressure, niliona tu amepandishwa kwa kitanda saa hiyo hiyo, na akatolewa jacket na t-shirt na akawekwa, venye akapimwa pressure tu saa hiyo, wakasema pressure iko chini, nikaona tu amewekwa kwa oxygen. Nikaambiwa nimfungulie file, nikamuuliza nimfungulie file aje? Wakaniambia nimfungulie file hii ni leo tunamuadmit leo hatarudi nyumbani, huyu ni admission. Sasa venye niliambiwa nifungue file, sina hata chochote saa hiyo, juu kama ile Uber nilifanya kulipiwa na neighbor, alikuwa anakaa juu yangu kwa plot, alikuwa anakaa juu yangu, ndiye alinilipia hiyo Uber hiyo siku. Nakumbuka nilikuwa na 100 bob hiyo siku, na hii 100 bob alikuwa ameniambia tukitoka Kenyatta unibaie chips town nikule juu ya njaa. Nikapigia mtoto wa sister yake simu, nikamwambia anko yako anaadmitiwa na wanataka pesa ya kufungua file. Pesa ya kufungua file akanitumia 1500 saa hiyo.
Ndio akafunguliwa file akawekwa, akapelekwa ward hiyo siku. Sasa akapelekwa ward. Sasa Kenyatta alikuwa amepelekwa ward 7D. 7D huko juu. Huko ndiyo alilazwa kitu like 1 month na. Sasa safari ya Kenyatta ikaanza. Niko na mtoto, namwachia majirani nikienda hospitali. Saa hiyo sina fare, majirani wananichangia na ma relatives. Nenda Kenyatta ninamuona narudi. Nikirudi, saa zile ninarudi, nikifika pale Kenyatta napata hajakula. Chakula Kenyatta ndio nikipata ile chakula hajakula, nilikuwa napata mchele dengu, ndio napaka vizuri naletea watoto wanakula usiku. Mimi saa zingine nilikuwa naweza kulala hivyo.
Yaani kile chakula chenye amebakisha ama ameshindwa kukula ndicho ulikuwa una baki nacho, unakuja nacho nyumbani watoto waweze kukula.
Kukula nabeba watoto waweze kukula usiku.
Alafu
Hivyo venye tuliendelea, saa zingine nakosa fare, naomba tu kwa nini? Nikikosa fare juu hakuna siku, hizo siku amekaa mwezi mmoja Kenyatta, hakuna siku nilikosa kuenda Kenyatta. Hiyo naambia Mungu asante. Juu kila siku nilikuwa naenda saa 7, nilikuwa nafika huko. Nisipoenda saa 7, naenda saa 10. Sasa yeye pia marafiki wakimtumia pesa kwa marafiki walikuwa wanamsaidia, wanamtumia pesa, ametumiwa na rafiki, marafiki na ananiuliza leo watoto watakula nini? Wacha nikuwekee kitu nimetumiwa. Hivyo ndio venye tulikuwa tuna survive. Mpaka akapigwa picha zote. Sasa kuna siku nilienda Kenyatta, nikapata amekalia hapo kwa kitanda. Akaniambia daktari amesema kesho napigwa picha ya mwisho na nitoke hapa. Si leo unaona niko na nguvu? Namwambia uko na nguvu, hata umepona, hata sikukohoi, hata walitoa hiyo oxygen. Nikaona ako sawa. Ilikuwa ni on a Wednesday. Sasa on a Thursday akarudishiwa CT scan. Sasa venye alipelekwa hiyo CT scan hiyo on a Thursday, hiyo siku kukuja venye nilifika Kenyatta nilipata amekalia kwa kitanda, lakini hakukuwa na furaha. Hakukuwa na furaha. Akaniambia tu mimi leo nataka kuoga. Nikampeleka akaoga, akarudi. Nikamrudisha juu alikuwa anatembea tu yeye mwenyewe. Lakini hiyo siku ukiongea na daktari, kuna venye daktari alikuwa anani avoid. Huyo daktari wake. Daktari wake alikuwa Muhindi.
alikuwa
Alikuwa Muhindi. Sasa kwa room walikuwa na share room wawili wawili. Sasa huyu mwenye walikuwa naye kwa room ndiye alikuwa anaweza enda hata huko canteen ambaye kitu kama maziwa nini, ndio saa zingine nilikuwa namwachia pesa akitaka kitu. Juu yeye alikuwa strong kabisa, alikuwa anaweza tembea. Sasa saa zile nilienda kumwaga uchafu kwa choo, nilienda kumwaga uchafu kwa choo. Ndio huyo roommate wake akaniambia, Tom amekwambia venye daktari alimwambia. Akaniambia hapana. Daktari alimwambia ati lungs zake inatoa nini? Inatoa usaha. Hata saa hizi kuna mashindano zingine ndogo ndogo anafanya nini? Anadunga huko side za lungs. Lakini yeye hakuniambia hivyo, alinificha. Sasa kesho yake Thursday, venye aliniambia hivyo sasa sikumuuliza tena. Kesho yake Friday kufika OC nikapata tena amekalia kwa kitanda.
Madaktari walimchukua tena walienda alipelekwa picha chini. Sasa wamemrudisha mpaka hao matrainees wamesimama hapo kwa mlango. Lakini walikuwa na discuss kitu ingine yenye sikuelewa kenye walikuwa na discuss. Kitu walikuwa na discuss sikuelewa. Wakaenda. Alafu hiyo siku akaniambia leo nasikia niko na uchovu sana.
Haukuuliza madaktari ni nini hiki wanachozungumza, kwa sababu unasema chenye walikuwa wanaongelelea haukunaelewa. Haukuwauliza ndio uweze kuelewa kwa sababu ni bwanako.
Sikuwauliza juu walikuwa na discuss hapo, daktari mkubwa ndiye alikuwa na discuss nao matrainees. Sasa venye nilifika wakanyamaza na kila mtu akaenda zake.
Oh.
Hiyo sasa hiyo siku Friday. Alafu on Saturday nikaenda. On Saturday alikuwa na furaha kabisa.
Sasa on Saturday ulirudi ukapata kona furaha kuliko venye ilikuwa on Friday.
Venye anakuanga siku zote. Na ukimwangalia yeye mwenyewe amefanya nini? Amepona. Mpaka nakwambia mimi hii wiki kutoka, anasema leo ni Saturday, Sunday, kutoka Tuesday. Najua Monday nitapewa discharge, Tuesday ni niende home na ninatamani kuenda home kabisa. Hivyo ndivyo venye alikuwa ananielezea. Hiyo Saturday nilienda kitu saa 7. Hiyo saa 7 kufika saa zile watu wanatolewa, mimi nikaenda nje tena nikarudi saa 10. Hiyo saa 10 tukakaa mpaka saa 1 na yeye hapo. Sasa zile soja ananitoa, anaambia soja, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Akaniambia sasa, nikamwambia sasa wakati imefika mimi nataka kwenda home juu mtoto nilimwacha. Akaniambia ni vizuri uende home sasa. Akaniambia sasa kesho ukikuja usikuje mapema sana. Kesho yake ilikuwa ni Sunday. Enda church ukuje uingie ya saa 10. Kesho yake sasa sikurauka venye aliniambia, nilienda tu church nikarudi, alafu saa 10 nikaenda. Hiyo siku kesho nikaenda nikapata amekalia tu hapo kwa kitanda, lakini alikuwa na furaha kuliko hiyo Saturday sasa, furaha ilizidi. Akaniambia sasa kesho tena, kesho Monday najua nitapewa discharge na Tuesday nitarudi nyumbani. Nikamwambia tu ni sawa, hata naona uko sawa. Hiyo siku nikakuja nyumbani. Akaniambia ako na pesa kwa simu anitumie. Akanitumia pesa, nikakuja nyumbani. Hiyo usiku venye nilifika nyumbani akanipigia simu akaniuliza watoto wamekula. Nikamwambia yeye watoto wamekula. Akaniambia sawa. Akaniambia kesho ukikuja unipikie mboga mzuri na uniletee chapo mbili na chai na spaghetti, hiyo tu ndio nitakula kesho. Hiyo siku nikalala vizuri. Kufika usiku wa saa 8 nikasikia kama mimi mwenyewe nimechoka. Nikaamka usingizi, nilikuwa nasumbuliwa na mtoto pia. Nikakaa mpaka asubuhi. Asubuhi nikasema leo nataka kurauka hospitali mapema. Nikaenda kwa soko kitu 6 asubuhi nikanunua mboga. Nikakuja. Sasa hiyo siku nilishinda tu nimekaa nikiangalia simu yangu. Juu ilikuwa inafika saa 6 ananipigia. Ananiambia tumeamka vizuri, mumeamka aje? Mimi namwambia tumeamka vizuri hivyo. Lakini hiyo siku hakupiga. 6 hakupiga. 6:30 hajapiga simu. Kufika saa 1 nikampigia hakuchukua. Nikasema pengine amefanya nini? Amelala juu ya uchovu. Mimi nikaendelea kutengeneza mboga, nikamaliza kutengeneza mboga, nikapika. Nikapika chai na Nikapika na ugali. Sasa vile nilikuwa nataka kujitayarisha, nikaona ni saa 2 asubuhi, hajapiga tena. Juu ninapiga achukui, ninapiga simu achukui. Nikapigia brother yake akiwa Kisumu, nikamwambia pigia baba Ian juu mimi nampigia simu afanye nini? Achukui, tuone kama we atafanya nini, atachukua simu yako. Brother yake alipiga simu mara mbili, hakuna mtu alichukua. Ya tatu ndio daktari akachukua. Venye daktari alichukua akamuuliza, we ni nani wake? Uko karibu? Akamwambia hapana, mimi siko karibu, niko Kisumu. Na nani ako karibu? Akamwambia bibi yake ndiye ako karibu. Na mwenye ako karibu afike haraka, mgonjwa hajaendelea vizuri. Sasa venye alishaambiwa hivyo na daktari, shemeji yangu hakuniambia. Aliogopa kuniambia. Sasa vile nilikuwa nataka kuingia bafu, ndio naona simu inalia, mtoto ananiletea simu kwa kitchen. Nikachukua simu. Wakaniuliza, wewe ndio Maureen Achieng? Nikamwambia eh. Leo unakuja hospitali saa ngapi? Nikamwambia nishajitayarisha tu, hata ninakuja. Kuja mapema juu mgonjwa hajaendelea vizuri. Hiyo kuendelea vizuri nilifikiria pengine alizidiwa kiafya, amepelekwa hata nini ICU. Nikaita mama mwingine neighbor, nikamwambia mi naenda Kenyatta saa hii, nimeelezewa mgonjwa hajaendelea vizuri na nifike mapema. Tukaenda naye mpaka Kenyatta. Saa zile tulifika pale Kenyatta, nikakatazwa kuingia kwa ward, nikaambiwa ningojee daktari. Sasa nikiongea na daktari huyu, wananiambia ngojea kidogo, ngojea daktari wake. Nikiongea na daktari huyu hata hadi nurse. Daktari wake kuna file zingine alikuwa anajaza. Akatuita kwa room nyingine hapo kwa corridor, tukaingia mimi na huyu rafiki yangu na bibi ya shemeji yangu pia alikuwa. Akaanza kuwauliza nyinyi ni wakina nani? Rafiki yangu akasema mimi ni rafiki ya Maureen, na shemeji yangu, bibi ya shemeji yangu pia akasema huyo ni shemeji yangu. Mlikuwa mnaelewa mgonjwa alikuwa anaugua nini? Akawaambia, akasema mimi nilikuwa najua mgonjwa anaugua TB. Akamwambia sio TB peke yake, juu mgonjwa alikuwa anatoa paka lungs yake ilikuwa imetoboka, ilikuwa inatoa uza pia. Na CT scan ya mwisho ilisema ako na kansa. Naye na mimi nikamuuliza ako wapi, nataka kumuona. Daktari akasema tulijaribu venye tunaweza, venye ilifika saa 8 ya usiku tulimpoteza.
Pole.
Nikamuuliza kumpoteza aje? Amepotea bibi na ako hospitali. Mtu ako hospitali anapotea, anapotelea wapi? Akanambia hapana mama, mgonjwa aliaga. Naye mimi nikamwambia, nikamuuliza venye nilimwacha jana kuka mtu wa kuaga, mtu mwenye amekufa anakaa aje?
Pole, pole.
Akaniambia tu hivyo tu aliaga. Nikamuuliza na ako wapi sahi? Alishapelekwa mochari. Nilichanganyikiwa kabisa juu sikutarajia hiyo. Sasa Kenyatta kwenyewe saidi ya mochari hata sijui mochari iko wapi. Nikapigia anti yangu akakuja na mzee wake, ndio akatupeleka huko saidi za mochari. Hiyo siku tukatoka tukaenda mochari tukarudi, nikakuja kwa nyumba. Saa zile niliingia kwa nyumba, mtoto wangu wa pili akaniuliza, mama, si uliniambia leo mtakuja na dadi? Nilishindwa nitamwambia aje. Nikamwambia dadi amebaki wapi hospitali, lakini atakuja. Akaniuliza kwa nini watu wanalia. Nilishindwa na kumjibu, juu hata mimi mwenyewe nilishindwa na kulia. Juu mwenye alinilea kama mzazi alikuwa huyo mzee wangu. Nilishindwa nitaanza aje. Sasa hapo ndio tulianza kufanya matanga. Matanga tulifanya kitu 2 weeks. Ndio tukaenda tukampumzisha Kisumu. Tukarudi. Kurudi sikujikubali ati aliaga. Nilikuwa naona tu kuna mali ataenda atakuja kurudi. Sasa kila siku mtoto wangu wa pili ananiuliza, mam, tulienda ushago tukawacha dadi pale kwa shosho. Mbona huwa arudi? Mbona huwa arudi kutoka hii ushago? Nikamwambia baba yako alikufa. Unajua kukufa ni nini? Akaniambia sijui. Nikamwambia kukufa ni kwenda kwa Mungu huko heaven. Na mtu mwenye ameenda heaven huwa arudi. Hiyo wiki yenye tulitoka Kisumu. Sasa venye tulitoka hiyo Kisumu tukakuwa na nini? Sisi wote tukashikwa na malaria. Tukaenda hospitali pale Dio. Akaniambia, mam, mimi hata hizi dawa sitaki kuzikunywa, hizi za malaria. Nataka nikufe, hata mimi niende heaven wapi? Nikae na dadi. Juu dadi siku hizi hakuji.
Pole.
Sasa nawarudisha nyuma kidogo. Kabla mzangu aage, nilikuwa nafanya home daycare. Nilikuwa nafanya hiyo home daycare kwangu kwa nyumba. Nyumba nilikuwa naishi ilikuwa nyumba kubwa kiasi. Sasa side ya sitting nilikuwa nimeweka kama daycare. Na hii kazi nikianzia, nilianza na mtoto mmoja. Kwa sahii huyo mtoto sahii ako grade 2. Nimelea watoto wengi hapa sasa sana hapa Kayole. Mpaka wengine wamekuwa wakubwa wameenda shuleni. Na kazi ya daycare inataka kuvumilia, inataka ukuwe na roho. Juu saa zingine mtu amekuja asubuhi amekuletea mtoto. Mtu anakuletea mtoto anakuambia leo sina pesa Mama Sam. Mtoto hakuna venye atakula. Utasimamia hiyo utasimamia pampers ya mtoto ni wewe utafanya nini? Utasimamia pampers, utanunulia mtoto pampers na utanunulia mtoto chakula. Kwa hivyo kazi ya daycare huwa inataka roho na kuvumilia sana. Mtu amekuletea mtoto asubuhi, anakuambia mimi by saa 10 nitafanya nini? Nitakuwa nimekuja. Saa 3 za usiku hajakuja. Uko tu hapo tu umemngoja na mtoto. Unashinda ukimpigia simu hachukui. Saa zile amekuja kuchukua mtoto anakuambia mimi leo sijafanyikiwa. Na saa hiyo mtoto umemgharamia pampers, na umemgharamia chakula. Sasa utamwambia kesho usirudi juu unamhitaji sana, hiyo anapata kidogo anakupatia juu hata wewe unajisupport nayo. Au utamwambia kesho usirudi. Kesho asubuhi yeye ndio wa kwanza kufika na mtoto. Aya, mwingine tena amekuletea mtoto. Amekuachia mtoto hata amelala kwako siku mbili. Anakwambia mimi nitafanya nini? Mimi nitakuja jioni. Jioni hatakuja. Utamuona asubuhi, na asubuhi akikuja anakupatia 50 bob. Badala ya kupatia 200 anakupatia 50 bob. Anakwambia hajapata. Na ukimuona yenyewe si eti mtu hajapata pesa, ni kukataa anakataa. Tena kesho anataka afanye nini? Alete mtoto. Au utamkataza. Hiyo kazi nikianza ilikuwa inafanya vizuri kabisa. Nilikuwa paka na watoto 18.
18. Wow.
Nilikuwa paka watoto walifika paka 18. Lakini unapata mahali unaishi. Sasa ndio mahali unaishi unapata si watu wote wanaweza penda venye wewe mwenyewe unakaa. Mtu akiona ukipeleka mtoto kwa Mama Sam, hapana, kuna daycare ingine iko pale mbele. Huyu analipishanga bei kali sana. Juu mimi nilikuwa nalipisha 100. Juu hiyo 100 mtoto anakunywa chai saa 4 na anakula lunch. Na jioni nitampea uji. Sasa sikutaka walete chakula wengine. Juu mtu atakwambia analeta chakula. Chakula amepaka chakula ya usiku. Chakula ya usiku imeganda. Utapata ile mtoto chakula imeganda. Unajua sasa hutaweza. Akienda na mtoto atakwambia Mama Sam, mtoto wangu amehara, ni nini mtoto wangu amekula hapa kwako? Lakini yeye chakula yenye alipika kwake usiku ndiye anapaka, ndiye anakwambia mtoto hatakula lunch. Utapataje mtoto chakula yenye imeganda? Sasa ilifika mahali nikapiga marufuku hiyo chakula ya kubeba. Mimi mwenyewe ndo nawapea chai saa 4 nawapea chai, saa 7 nawapea lunch, jioni nawapea uji. Juu niliona hiyo maneno ya chakula inafanya kazi yangu inarudi chini. Juu mtu hakuwa anaona kama kazi yangu ni mzuri. Juu akienda na mtoto akianza kusumbuliwa na tumbo, anasema pale mahali nampelekanga ndio ni kama si pasafi. Sasa venye nilijulia hiyo siri nikaambia kila mama, kitu unaweza pikia mtoto pengine ni uji peke yake. Juu uji unapika asubuhi unaweka kwa thermos. Lakini chakula hapana. Chakula ni mimi ndo nitakuwa nawatengenezea. Hiyo 100 ilikuwa inakava paka chakula. Sasa kitu ilikuwa inarudisha kazi yangu chini, nilikuwa nalipisha 100. Juu hiyo 100 na make sure mtoto amekunywa chai saa 4. Mtoto amekula lunch na mtoto amekunywa uji jioni kabla achukuliwe. Sasa unapata wenye wako karibu na mimi walikuwa nalipisha 50. Sasa kazi yangu ilikuwa inarudi chini. Sasa wakati kazi yangu ilirudi chini kabisa, wakati mzee wangu aligonjeka. Juu ugonjwa wenye aligonjeka haikuwa inataka watu wengi. Aligonjeka TB. TB unajua ni airborne disease. Itaki watu wengi. Sasa ikafika mahali nikaambia mwenye wataweza kuleta watoto. Ikafika mahali sina watoto kabisa. Nikakuwa na karibu watoto watatu ndio walikuwa wananielewa. Lakini wengine niliwaambia saa hii sitaweza kazi juu mzee wangu aligonjeka TB. Juu mkileta watoto na mtu nini, watoto wagonjeke huku kwangu ni kitu itafanya nini? Si vizuri. Sasa hapo ndio kazi yangu ilianza kurudi chini. Nikakuwa tu na watoto watatu. Alafu kazi ya daycare pia ni ngumu. Mtu anakuachia mtoto na hatarudi.
Anaenda kabisa.
Hatarudi. Yeye ametoka ameenda, hataki kujua. Kama mwingine venye aliniwachia mtoto siku ingine, sijui nitampata wapi. Aliniwachia mtoto asubuhi. Naye yeye mwenyewe sijawahi muona hata hii area tunakaa. Aliulizia tu daycare iko wapi, mama mwingine akamuelekeza. Hiyo siku nilikuwa natoka shuleni kupeleka mtoto wangu. Akamwambia nenda na ule mama, huyu ni wa daycare.
Akaniita barabarani, akaniuliza ukikalia na mtoto mpaka jioni utanilipisha pesa ngapi? Nikamwambia saa hizi ni saa 2. Ikifika jioni 6 nalipishanga 100. Akaniambia sawa. Huyo mama alienda wiki 2,
2 weeks.
2 weeks, ameniwachia mtoto.
Amekuachia mtoto.
Sijui anapatikana wapi. Kitu nilisahau kuchukua namba yake ya simu. Sijui mahali naweza mpata. Namjua tu kisura na huyo mtoto wake. Mtoto wake alikuwa na miaka 2, hakuwa anajua kuongea vizuri. Ilibidi niende pale chief Mgendi ni report. Alafu venye hakurudi kesho yake sasa ilibidi niende Chief Mgendi nikaripoti. Sasa venye nilifika huko nikapata Madam Chief, nikamuelezea mimi naitwa fulani fulani, ninakuanga na home daycare. Na huyu mtoto nililetewa jana, nikaambiwa anakujiwa. Haja kujiwa mpaka saa hii saa 7 mchana. Chief akaniambia rudi na mtoto, rudi na mtoto, siku yenye atakuja kuchukua mtoto, akikuja kama leo ama kuje kesho, mkuje na yeye hapa. Akuja andike statement, atuambie kwa nini alikuachia mtoto na hakufanya nini, hakurudi. Na ikifika wiki ya 3 mtoto mlete tumpeleke wapi? Children's home. Ama kama anakupatia shida tumpeleke wapi? Children's home. Kama ukiona ukiwa sawa na huyo mtoto ukae naye, kama uko sawa ulete tumpeleke wapi? Children's home. Huwa tunapeleka watoto children's home. Nikamwambia wacha tu nirudi na mtoto, akikosa kukuja ama nikichoka naye nitamleta umpeleke children's home. Mama alienda kakaa 2 good weeks ndio mama alikuja. Na akikuja nilishindwa nitamuuliza nini. Ni mtoto wake nilimpatia juu alikuwa mlevi, hawezi ongea vizuri, anajua tu huku ndio niliwacha nini mtoto wangu. Hiyo siku naye mimi nikambeba nikamwambia twende wapi? Twende tu report kwa chief. Tulienda tukaripoti kwa chief. Akasema mali alikuwa.
Alisema alikuwa wapi?
Alisema alikuwa Machakos. Ilikuwa ni wakati wa kampeni. Alikuwa Machakos. Sasa akaambiwa hizo wiki zote 2 unaweza lipa huyu mama. Akasema sina hata pesa ya kulipa huyu mama, lakini wacha tu Mungu afanye nini? Amlipe juu mimi sina pesa.
Akakuachia Mungu.
Naye mimi nikasema kama amekuja na amechukua mtoto, juu mtoto hakuwa ananipea ile burden kubwa sana. Yaani nilikuwa nashindwa juu mzee wangu alikuwa anashinda akiniuliza mtoto ni wa nani, mtoto achukuliwi. Kazi kama hizi mimi huwa sipendi.
Uko na roho nzuri. Mungu amekubariki na roho nzuri.
Hivyo ndivyo venye nilikuwa naulizwa.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kabisa. Mtu anakuja kukuletea mtoto kisha anaenda. Unagharamika hizo siku zote na pia akikuja hata hakulipi.
Akulipi. Nikapata mwingine tena kuna watoto watatu. Alikuwa na mtoto wa 7 years, wa 4 na wa 2 years. Sasa huyo asubuhi analeta watoto vizuri na chakula. Ikifika jioni sio yeye atakujia watoto, anatuma mzee wake. Unajua haja kulipa, lakini wewe siku mzima umeshinda na watoto kwa nyumba.
Na amekula.
Na wamekula na wamekunywa.
Na diapers, ama diapers walikuwa wanakuja nazo.
Mdogo ndiye alikuwa anavalishwa diapers. Lakini ikifika jioni anatuma mzee, yeye akuji mwenyewe juu hana pesa ya kukulipa. Sasa unaona pale hiyo kazi ya daycare iko na changamoto mingi sana. Inataka mtu mwenye ako na roho. Mwingine anakuletea mtoto analia, mtoto si wa kutulia. Mtoto analia, utashinda na mtoto wapi? Mgongo, mgongo.
Kwa mgongo.
Sasa siku yenye nilipata changamoto kubwa nikasema, hii kazi nitafunga ama ni nini? Mimi mwenyewe nilisimama na mtoto kwa gate kama nimeshika mkono. Mzee wangu alikuwa anaenda kazini. Sasa vile nilisikia simu kama imeitana ndani, nikasema acha niingie nichukue simu, nikaacha huyu mtoto hapa. Mtoto alifuata mzee wangu nyuma. Nilitafuta mtoto karibu 3 hours. Nikapigia mama mtoto. Mama mtoto naye aliniambia, Mama Sam, mimi nilikuachia mtoto na nikirudi nipate wapi?
ukiwa na mtoto wangu hapo. Nilitafuta mtoto Kayole mzima. Ndio kufika kwa chief kuripot, tukapata mtoto amepelekwa hapo kwa chief. Tena siku yenye nilisema hii kazi leo sasa leo siitaki, ningefungwa jela maisha
What happened?
juu ya kitu yenye sikufanya. Kuna mama aliniletea mtoto na ni wa area, lakini huyu mtoto aliishi kama amefungiwa sana kwa nyumba, si mtoto wa kutoka nje sana, ni mama msichana hivi. Kaniletea mtoto wa 2 good, alikuwa anakaa 3 years 2.5 hapo. Lakini akinipea huyu mtoto asubuhi, roho yangu ikaninenea, nichukue ama nisichukue? Akaniambia mama Samba, saa 9 nitakuwa nimerudi. Nikachukua mtoto akaenda. Mtoto saa zile naingia kitchen kupika, hao wengine wanalia sana, sijui ni nini anafanyia watoto. Sikujua. Nikikuja watoto wamenyamaza, na yeye hata yeye anarudi anakaa chini. We, hiyo siku kama si Mungu ningefungwa maisha. Ikafika masaa ya kuoga, nikaingia bathroom. Sasa mtoto mwenye nilikuwa naye wakati huo mdogo kabisa alikuwa wa 7 months. Nikasikia mtoto amelia na uchungu kabisa nikiwa bathroom. Nikatoka bathroom haraka nikakuja sitting. Kukuja sitting akarudi akakaa ni kama hajafanya kitu na kanyamaza. Na katulia kabisa. Nikarudi bedroom sasa venye nikaanza kutoa nguo nikivaa. Mtoto akalia tena kabisa ile uchungu. Nikasema sasa sitaki kukaa huku, nataka kuchungulia huyu mtoto anafanya wenzake nini. Saa zile nilichungulia kwa mlango, nilipata huyu mtoto ananyonga huyu mtoto mwingine ameshikilia mkono. Ananyongelea kama mtu mzima, na saa hiyo macho zake si kama macho ya kawaida.
Zilikuwaje?
Unaona kama ule sijui nikwambie mtu sijui akona amepagawa ama nini. Ananyonga huyu mtoto mwingine, ananyonga huyu mtoto mdogo kabisa. Na wengine wameogopa, wameruka kwa vitanda juu, wengine wameruka juu ya viti wakimuogopa, wakilia na jina yake. Nilitoka huko na nikamshika hivi. Lakini saa zile nilikuja nilipata kama huyu ashanyongwa mpaka kashaanza kupoteza nini fahamu. Mpaka ni anatoa nini side moja, povu side moja. Lakini the moment nilimshika hivi na nikambeba na akanyamaza na kastuka kabisa. Sasa ilikuwa ukimbeba akiangalia huyu analia, huyu mwenye alikuwa anamnyonga analia. Mtoto mwenyewe nilifanya tu kumchuna tu kidogo, kama we ni mbaya, uko na tabia mbaya. Sasa ikakuwa nikienda kitchen niko na yeye, nikienda bedroom namshika, tunaenda na huyu wa kunyongana.
Huyu sasa hujua kunyongana.
Nikienda sitting naenda naye, nikienda bedroom naenda naye. Mtu akigonga gate nikitoka namshika kwa mkono. Juu singemchapa juu ni mtoto kama hao wengine. Lakini shida yake binafsi sijui ako na shida gani. Mpaka saa zile alichukuliwa jioni. Saa zile mamake alimkujia, nikamwambia, huyu mtoto wako ako na mchezo mbaya. Akaniambia huyu mtoto wangu anakuanga na mchezo mbaya hivyo. Niliambiwa na sister yangu anakuanga na mchezo mbaya lakini sielewangi. Hivyo tu venye alinieleza. Sasa venye nilielezea mzee wangu akaniambia hiyo kazi utaiwacha juu au ungetokelezea haraka mtoto akufia hapa ni kufunga ungefanya nini? Mtoto wa kwanza alipotea. Ikarudisha kazi yako chini. Huyu sasa huyu angekufia hapa, ungefungwa maisha uache watoto wako. Kesho yake mamake kumleta, nilimwambia mzee wangu amesema hataki tulee mtoto wako, tafuta msichana. Alisikia ugumu na akaenda na mtoto wake.
Kazi ya daycare ni ngumu sana. Inataka mwenye ako na roho. Sasa wakati mzee wangu aligonjeka, ilibidi nifunge hiyo kazi ya daycare. Na sasa wakati aliaga, ilibidi sasa nihamie hiyo nyumba kubwa tulikuwa tunaishi yenye nilikuwa nimeweka daycare. Nikahamia nyumba ya 2,000. Ndio hiyo wakati, ndio wakati kama huu ndio na afford kulipa. Sasa wakati kama huu nikaanza kufanya tu hizi kazi za vibarua, naenda Komarock, nafulia watu, hata huko Kayole tu mtu akinipigia simu nafanya hizi vibarua za kufua. Saa zingine pia nilikuwa naenda nini kibarua ingine huko kwa hoteli Komarock, ndio nilikuwa nafanyanga. Ndio at least watoto wapate kufanya nini, kukula na kukunywa, na niweze kulipa nyumba. Yaani niweze kujitegemea kimaisha hiyo wakati sasa. Sasa nikakuja nikakutana na mtu, nilikuwa namfanyia tu vibarua tu, tukaanza uhusiano na yeye, akaanza kunisupport kimaisha hadi akanipelekea watoto shule. Hizo siku alikuwa ananilipia watoto wangu school fees, angekuwa anaweza kunilipia hadi nyumba, hadi chakula. Aya, tukaendelea na uhusiano, lakini uhusiano wetu haikuenda mbali sana. Sasa venye tulikutana naye nikafikiria ni mtu tunaweza saidiana kimaisha, nikapata si ule mtu tunaweza saidiana kimaisha. After 3 months nikamwambia niko na mimba. Ndio nimwambie niko na mimba, nilimuita akakuja kwa nyumba asubuhi, nikamuelezea mimi niko na mimba na hii nyumba mwenyewe anataka pesa sijalipa, hata stima alikuwa amekata. Hiyo siku ndiyo alienda hadi wa leo sijai muona.
After kumwambia uko na mimba, haukumuona tena?
Sikumuona tena. Ilikuwa inafika time nampigia simu hachukui. Na nikimwambia niko vibaya anaweza nitumia 100. Na hiyo 100 unaweza tumiwa ikae wiki 3 tena ndio utumiwe 100, ama saa zingine akose kutuma hiyo 100, akose kuchukua simu yako. Akwambia hayuko Nairobi lakini yuko. Nikienda barabarani namuona. Aya, ikafika time nikamwambia nafai kuanzisha kliniki ya mimba, anitumie hata pesa. Ndiye akarudi akafunga simu kabisa. Sasa ilikuwa tu tunafanya tu kuonana tu kwa barabara. Nikimwambia mambo ya mtoto ilifanya aende kabisa. Mpaka siku yenye nilikuwa najifungua huyo mtoto nikampigia simu asubuhi, nikamwambia unitumie pesa niende hospitali juu nafikiria siku zangu zimefika. Saa zile nilienda pale Mama Lucy nikaambiwa nifanyiwe scan, nikampigia simu. Akaniambia hana pesa, ndiye ameenda town kutafuta pesa. Na kutoka hiyo siku alifunga simu hadi wa leo. Pesa nilifanya tu kuomba anti yangu ndiye anitumie ndio nifanye scan. Saa zile nilifanyiwa scan pale, niliambiwa mtoto ako hali mbaya, lazima ufanyiwe CS na ni emergency. Na saa hizi sisi kama hapa tufanyi kazi leo, madaktari hawako. Hiyo time madaktari walikuwa wamegoma. Sasa ilibidi nirudi mahali nilikuwa ninaishi. Nikaambia mama mwingine rafiki yangu, ndio wakanichangia pesa hapo kwa area. Akaambia wamama, Mama Sam anaenda kujifungua lakini ameambiwa aende Kenyatta juu yake ni emergency na hana pesa, hana pesa. Sasa ilibidi wanichangie pesa ndio wanipeleke wapi? Wanipeleke Kenyatta. Sasa kufika Kenyatta ndio nilifanyiwa CS. Venye nilifika pale Kenyatta nilikaa 2 good weeks
Hospitali.
hospitali. Nikashindwa nitatoka aje. Nilishindwa venye nitatoka pale Kenyatta. Sasa hiyo watoto venye niliwaacha, watoto walikuwa kwa shemeji yangu.
Hawaendi shule, wako tu kwa nyumba. Juu hata nyumba yenyewe nikienda sikufunga, sijui ni nini iko ndani ama ni nini ilichukuliwa. Kenyatta nilikaa 2 good weeks. Sasa pale Kenyatta, venye nilikaa Kenyatta, sikujua naweza toka na mbinu gani pale Kenyatta. Juu sikukuwa nimeapply hii nini ya SHA. Nikiwa pale, naona kila mama anatoka, mzee wake anakuja anamchukua anaenda, mimi ninabaki hapo. Asubuhi kila mtu anapewa discharge anaenda home. Madaktari wananiuliza, "Maureen, wewe hauendi home? Kwani hauna home? Wewe hauendi home?" Daktari wa saa 7 atakuuliza hivyo, daktari wa jioni atakuuliza hivyo. Sasa siku ingine nikaambiwa, wewe umepewa discharge, sasa wewe hutaki kuenda home. Wanibadilishe kwa room ingine, another ward sasa ndio walinibadilisha. Sasa kwa hii ward watu wanalala wawili wawili kwa kitanda, na sasa unajua kila mtu ako na mtoto na nyinyi wote mumefanyiwa CS, mtalalaje kwa kitanda watu wawili na watoto wawili?
Ni ngumu.
Saa zile nilibadilishwa kwa hiyo ward, nikapata mama mwingine ako na mtoto mkubwa kuzidi huyu wangu. Nikamuuliza, na wewe kwani wewe umekaa hapa sana? Akaniambia mimi nimekaa hapa sana, sina mbinu yenye naweza tokea hapa. Na ninasikianga kuna wenye huwa wanatoa watu hapa, wanaitwa casual workers. Ndio tunaendanga huko chini kujua venye tunaweza toka. Nikamuuliza, na huko chini ni wapi? Juu mimi hata tangu nikuja hapa Kenyatta sijaishuka chini, sijui hata kunakaa aje. Akaniambia uko na ID? Nikamwambia niko na ID. Kesho asubuhi ukiona tukitoka utufuate nyuma. Utufuate nyuma uende uangalie kama majina zako zilipelekwa huko chini Malipo Center. Hiyo usiku sikulala, nilala nikishindwa asubuhi kutakucha aje. Asubuhi saa zile tuliletewa chai, hata nilishindwa na kunywa chai. Hao wakakunywa chai, nikaona kila mtu anatoa makaratasi zake na kila mtu anashika ID. Tulikuwa wamama watano. Mmoja akaniuliza, na wewe unaenda na sisi wapi? Wewe utatuharibia, utafanya tutatolewa hapa. Na mwenye alinielekeza akaniambia, wewe tuende tu, unaweza saidika uende kwa watoto wako. So uliniambia hauna mzee, umeacha watoto peke yao. Nikamwambia eh. Saa zile tulifika chini, niliapplywa hii nini ya SHA. Saa hiyo tu nikajaziwa hiyo karatasi na nikawekewa, nikaambiwa nipeleke kwa ward mahali nilikuwa, niwekewe rubber stamp niende nyumbani. Hiyo siku kwa roho yangu sikuamini. Nilikuwa na furaha hiyo siku ndani yangu, nakuja home, nakuja kuona watoto wangu. Nikakuja nyumbani. Sasa hivi venye nimekuja nyumbani, changamoto ni ile ile. Kupata chakula ni ngumu.
Ulikuja nyumbani lini?
Nilikuja nyumbani 4 weeks ago.
4 weeks ago. Umekaa only one month. Maisha imekuwaje?
Maisha imekuwa gumu sana. Unaona hata kama sahii kutoka asubuhi hatujakula kitu. Niko na chakula kupata ni ngumu. Marafiki wengine ndio wakinikumbuka ndio wananileteanga kama unga, sukari, mtu akupee kamia ndio upikie watoto. Juu kwa sahii sifanyi chochote. Nategemea watu ndio niweke chakula wapi? Kwa meza.
Sahii niko na watoto wanne. Kama huyu mdogo kupata hata diaper yake ni ngumu. Mimi siwezi nunua. Au marafiki ndio mwenye ameni feel, mwenye amenifikiria ndio huwa ananiletea kama diaper nini. Mimi siwezi afford hata kununua nini diaper sahii. Kama saa hizi nishaanza kurudi hizi vibarua za kufua kidogo kidogo. Kama saa hizi niko na nasikia uchungu. Niko na kauchungu ndani. Kama juzi nilisikia uchungu mpaka nikijiangalia hivi naona ni kama ninatoa maji. Ndio nikaenda kwa pharmacy. Sasa daktari wa pharmacy akaniambia ukujange nikufanyie dressing na 200 na akaniandikia antibiotics zingine hapo za 350. Siwezi afford hiyo. Ilibidi tu nimwachie ID yangu ndio anipatie dawa.
Pole. Unaweza kwanza tusaidie na namba yako ya simu yenye mtu kama saa hii anaweza kukutumia kitu kidogo, hata kama ni kununua diapers, kama ni kununua chakula, hata kama ni kulipa nyumba. Tusaidie tu na namba yako ya simu yenye mtu akikupigia ama atume utaweza kupokea hicho kidogo. Tusaidie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 59 25 85 76.
07 59 25 85 76. Utairudia tena mam? Irudie tena.
07 59 25 85 76.
07 59 25 85 76. Italeta jina gani?
Italeta Maureen Ouma.
Maureen Ouma. Mpenzi mtazamaji, ningewaomba kwa kweli, huyu mama anahitaji support yetu na anahitaji support yetu sasa hivi. Chochote chochote kile, anything, chochote, anything yenye Mungu amekubariki nayo. Usiangalie hata kama ni 20 bob, hata kama ni 10 bob, ataweza hata kununua kitunguu, hata kama ni 100. Na maybe uko maeneo ya Kayole, uko Nairobi, ningetaka pia kama uko na time utembelee huyu mama. Na pia kama uko na diapers, unga, yani mchele, manguo, unaweza mtumanishia, utamfikia kupitia hiyo namba. Na pia kama uko na uwezo unaweza mtumia ama umpeleke hosi aweze kufanyiwa dressing. Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia ako na watoto. Umesema kijana, huyu kijana mwenye amekuletea mtoto ako
Alifanya hii mtihani ya KPSEA, lakini tangu haja join shule, juu sina uwezo wa kumpeleka shule.
Anastahili ajoin wapi?
Alikuwa na suppose kujoin Imara.
Imara. Imara ni secondary
Ni Imara ni anaenda junior secondary.
ama junior secondary? Oh.
Sasa uniform
Uniform ndio shida.
na vitabu, hajaingia uniform na vitabu, na walikuwa wanataka pesa ya kuingia 9000.
9K.
Hiyo sijakuwa nayo.
Oh. Naomba tu mtu mmoja tu ajitokeze, just one person ajitokeze tu aweze kufanya tu maneno. Huyu kijana hata namuona ni ule ako pale kwa nyuma, simpati, lakini ako hapo hivyo nyuma. Naomba tu mtu mmoja ajitokeze tuweze kusupport huyu kijana na aweze kurudi shule. Mimi nawaomba chochote chako na cha ule mwingine, yeah, 1 plus 1 is equals 2. Chochote usiangalie hata kama uko na 20 bob, hata kama ni kufuliza 50 bob. Acha tu transform life ya huyu mama, at least arudi ile hali yake ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanti sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivi na ukaweza kutuhadithia hadithi ya maisha yako. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika katika hii dunia. Haijakuwa tu story. Na pia nitakuita mwanamke shujaa, mwanamke bora. Umeng'ang'ana, hata umeng'ang'ana na watoto wako hadi kafikia hadi hapa hivi, na Mwenyezi Mungu atakupanguza machozi, na niko sure hawa watoto watakuja kuwa baraka kubwa kwako. Mwamini tu Mwenyezi Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Nitakutafuta tena.
Tukiangalia mambo imeenda vipi. Tena nawarudia tu, unaona hiyo namba iko hapo hivyo chini ni Maureen. Hiyo iko hapo hivyo chini, nimeandika guest hapo hivyo, nimeandika guest hapo hivyo Maureen iko hapo hivyo kwa screen. Hata kama una saa hii, make sure umesupport nani, umemsupport. Asanteni sana. May I see you in our next episode. Asanteni sana. Mungu awabariki.